Now, the demand for rabbit meat in the country has surged significantly, yet production remains low. The Rabbit Breeders Association of Kenya faces a severe shortage as more consumers turn to white meat. Speaking at the Thika slaughterhouse, Rabak chairperson Peter Waiganjo revealed that only 200 rabbits are slaughtered every Wednesday, far below the market demand, urging farmers to venture into rabbit farming to tap into the growing market.
Watu wamekubali kula nyama ya sungura, na kama wakati huu nyama zetu zote tunauza kwa supermarkets kama Naivas na mikahawa kadha wa kadha. Shida ile tulikuwa naye ni ya kwamba watu wengi hawakujua kufuga sungura, na sababu ilikuwa inaonekana ni kazi ya vijana. Tuliwapeleka kwa masomo, tukawafundisha kufuga sungura, tukaonyesha kujengea, sababu sungura inataka nyumba ambayo haina chafu yoyote, tunaita self cleaning cage, ndio inajisafisha, mkojo unaenda chini na droppings zote zinaenda chini.
Serikali ya Kiambu ilifanya kitu moja ya maana sana, kujenga hii kichinjio hapa ambayo inasaidia wakulima pahali wanaleta sungura, wakulima wa sungura wanaleta sungura zao baada ya kulisha.
Na ule mtu anataka kudhibitisha akuje hapa aone ikichinjwa ikiwa hai mpaka ikipakiwa kwa karatasi, na inakuwa ni kitu safi na ina madaktari wameiangalia.